Mstari wa kwanza mpaka nne.
Mpaka 4. Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu.
Amwesie au amwasie?
Amwasie
Ehe. Yaani maana yake atakayemkosea. Endelea.
anashindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka. Fanya mema, nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya, ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kizazi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Amen.
Sema amen. Kiongozi ni nani? Kiongozi ni mtu anayejua wajibu wake au kazi anayofanya. Wako viongozi aina nyingi, si lazima wa serikali, si lazima wa kanisa, hata kwenye ndoa zetu wako viongozi. Kiongozi ni mtu ambaye anajua wajibu wake, kazi yake, majukumu yake. Namba mbili, kiongozi ni mtu anayewajibika, sio mtu anayekaa tu kwa sababu anaitwa mwenyekiti, anaitwa mzee kiongozi, anaitwa mume. Mwanaume ni kiongozi katika familia. Unapoona kiongozi wa familia hawajibiki, maana yake huyu hajui anachofanya katika familia yake. Kazi ya kiongozi wa familia ni kuwajibika kuhakikisha familia yake wanakula vizuri, wanavaa vizuri, wanasoma vizuri, hawahangaiki kwenda kuombaomba. Namba tatu, kiongozi anatakiwa aumize kichwa. Tena kwa lugha nyepesi, kiongozi hana usingizi. Maana ni mtu ambaye anatakiwa awe na maono. Sema maono. Lazima huyu kiongozi awe na maono kwamba nifanye nini kwa sababu ya watu hawa ninaowaongoza. Kwanza, kiongozi ujue wazi ya kwamba hawa watu wote wanakutazama wewe. Umeeleweka hapo? Kama ni kiongozi wa familia, ujue mama anakutazama wewe, watoto wanakutazama wewe, hata na wale ambao wanakaa nyumbani kwako wanakutazama wewe. Haleluya. Punga mkono namna hii. Kama ni kiongozi wa kanisa, lazima ujue kwenye idara yako hiyo ambayo umekaa wewe, aidha mzee wa kanisa, aidha sijui mwalimu nani, ujue wazi kwamba watu wao wanakutazama wewe. Kama mnataka kanisa likimbie spidi, viongozi wa kanisa wawe spidi, wawe ni watu wenye maono, wawe ni watu wenye ndoto, wawe waombaji, wawe ni watu wenye vikao, wawe ni watu ambao wanafikiri, wanatafuta wafanye nini kazi ya Bwana iende mbele. Wako watu waliookoka hapa? Yaani wanamkamata kabisa, shida hana choo. Lakini tunapotazama wakati mwingine wewe unaweza ukamwona mtendaji wako, mwenyekiti wako, diwani wako wana matatizo unavyoona wewe, lakini choo ni wajibu uchimbe wewe, maana anayekwenda kujisaidia ni wewe. Tena choo ni heshima kwako. Wakati kabla hatujaelimika, watu walikuwa wanaenda porini kujisaidia. Unaweza ukang'atwa na nyoka kule, unaweza ukafukuzwa na simba wakati hujavaa nguo. Maana yake unapokimbia hiyo ni aibu. Kwa unapomkamata mtu wakati eti hajachimba choo, analaumu kiongozi, huyu mtu Anachokifanya katika familia yake. Sema amina kwa jina la Yesu. Muulize jirani yako, hata wewe ni kiongozi. Hakuna mtu ambaye sio kiongozi hapa, watu wote ni viongozi, lakini kwenye idara mbalimbali. Yote sikiliza, mtoto yote akianguka asemi baba, anasema mama. Akiumia anasema mama. Maana yake mtoto anajua kabisa kiongozi wangu wa karibu ni nani? Ni nani? Ukiona, sikiliza, ukiona familia nyingi mtoto wako anaolewa, baada ya siku mbili tatu tano amerudi nyumbani, maanake huwezi kumlaumu yule mwanaume aliyemwoa, lazima tumlaumu mama. Tulaumu msingi wa mama, kwamba mama alimwandaje mtoto wake. Hatuwezi kumlaumu baba, lazima tumlaumu huyu kiongozi wake wa karibu. Shalom. Hebu mpe jirani yako mkono, mpe, mwambie tunamlaumu kiongozi wa karibu. Ndio maana leo ndoa nyingi zinavunjika, watu wanabaki kusema pepo kwenye ndoa. Hakunaga pepo kwenye ndoa. Ndoa zote zinajengwa kwa kutumia nini? Sema akili, sema akili. Lakini unaweza ukaenda kumwoa mwanamke ambaye mama hajamuandaa. Shalom. Hebu sema kiongozi yeyote hatishi. Kama unataka kuendana na kiongozi wako, fanya yale ambaye ni maagizo yake, alimradi hayamkosei nani? Mungu. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Kiongozi wake, iwe wa serikali, iwe wa kanisa, iwe wa wapi, tunapomkuta mtu huyu na ameokoka anashindana, maanake tunajua mtu huyu hana nani. Lakini na nyie viongozi, kuna mtu hata akipewa idara ya umeneja, na huko hapa Bwana akuponye, akipewa nafasi tu ya kumeneji kitu, hao watu walioko chini wote anaona kama vile ni vidudu fulani, mpaka ukaitwa dokta. Waliokufanya uitwe hivyo ni hawa watu walioko chini yako. Kwani lazima na wewe utumie mamlaka yako kwa unyenyekevu. Namba mbili, lazima utumie mamlaka yako kwa upendo, ili uweze kuwaongoza watu naishie, ili uweze kuwaongoza watu sawa, wapende kwanza. Ukishawapenda hao watu kwanza, yani maanake ukawaingiza kwenye moyo wako, namba moja. Alafu namba mbili, ukaangalia matatizo ya watu hawa, shida zao, na ukapambana kuona ni namna gani kwa nguvu zako zote utazitatua. Hawa watu lazima wakupende, hata shetani asimame juu yao. Pigia Bwana Yesu makofi, hata kama unielewi. Wapo baadhi ya viongozi wa makanisa mbalimbali, akifanywa mzee wa kanisa basi yeye anakaa tu, ajue mchungaji anakula nini, ajue mchungaji anavaa nini, ajue kuna mshirika aliyefiwa, ajue leo tunafanya nini, hajui tunakwendaje. Ndio maana kuna makanisa hayakui, hata kama mtanichukia mnichukie. Ndio maana kuna makanisa hayakui, maana mabaraza ya hayo makanisa ni mabovu, hawana maono, hawana ndoto. Shalom. Shalom. Jirani yako mkono, mwambie uko hapa. Amesemaje? Amesemaje? Hata kama amekasirika, mwambie uko hapa. Ukiona makanisa mengine hayaendi mbele, usimlaumu mchungaji, laumu viongozi wake. Watu wanaweza wakalalamika, kanisa hili halina maana. Kanisa lina maana, maana ni la Kristo Yesu, lakini uongozi wa mahali pale ni wabovu. Najua nasikika karibu mikoa 7. Kama unataka kanisa liende mbele, viongozi wakae salama. Shalom. Unajua kwa nini wakati mwingine viongozi wanakuwa hivyo? Wao wenyewe wale viongozi hawapendani. Akichaguliwa mwenyekiti wa vijana, kuna mwingine anataka kuwa mwenyekiti.
Wa vijana, kama kuna mtu wa namna hiyo, wewe mwenyekiti wa vijana, kama ni mimi, mpe hiyo nafasi, mpishe, mwache siku 3 tu. Ukimpa siku 3 atakuomba kwa magoti upokee. Naona watu wamekasirika kweli kweli. Mpe jirani yako mkono, mwambie kiongozi yeyote hatishi. Haleluya. Kiongozi akijielewa, idara yake inakaa salama. Sana na idara kwamba tunapelekaje kanisa, tunakwendaje? Haleluya. Siku wakikutana bahati mbaya sebuleni, wanapishana kama magari mabovu yasiyo na taa. Na ziko familia namna hiyo, baba na mama hawasalimiani, kila mtu na chumba chake. Hebu wewe niambie, lini maendeleo itakuja kwenye familia yako ikiwa baba ana chumba chake na mama ana chumba chake? Lini maendeleo itakuja? Kwa sababu maendeleo ni kukaa na kupanga na kufuatilia kwamba tumekutana, wewe fuatilia ng'ombe, mimi niende shambani, tukutane jioni kilichozaliwa.